Yes, mtazamaji FGTV, karibu tena katika wakati mwingine mzuri wa kuweza kupata yale yaliyoshiba yaliyonona kupitia soka ndani ya kipindi chako kizuri kabisa ISHI KISPORTS. Leo ni siku nyingine na ISHI KISPORTS imetoka kwenye mtoko wa aina yake, mtoko wa kivingine vingine. Ni mtoko aina gani? Basi salia nami, mimi ni Kiepa Benedicto, tuungane wote katika dakika hizi ili tuweze kufahamu kunani leo katika ISHI KISPORTS, tuko na nani leo? Kuna mambo mazuri na unakwenda kufurahi. Yes, leo tunaye mwanafunzi hapa. Wewe ukimtizama unaweza kusema ni mwanafunzi kwa macho ya kawaida, unahitaji macho ya kiroho sana kufahamu ni mwanafunzi wa aina gani ambaye tunaye leo hapa. Uzuri yuko hapa, atajitambulisha yeye binafsi na tutakwenda kufahamu kwa nini ISHI KISPORTS leo imebarikiwa na mgeni wa aina yake ambaye ni mwanafunzi katika shule ya sekondari Fountain Gate Dodoma. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Mambo yanaendaje?
Kama kawa.
Kitabu hujafurahi, huna furaha?
Kinaenda. Fulani nao.
Shukrani sana bwana mtazamaji FGTV, wakati huu pia anapenda kufahamu unaitwa nani kwa majina yako.
Kwa majina anaitwa Isa Shabani Kamwe, nasomea shule ya sekondari Fountain Gate. Kidato nachosoma nasomea kidato cha 4. Kombi yangu ni kombi ya arts.
Kwenye majina yake kuna kitu kimekushtua kama mimi? Basi hiko ambacho kimekushtua wewe ndicho ambacho ISHI KISPORTS pia kilishtuka baada ya kusikia na kulifahamu jina hilo la bwana mdogo hapa Isa Shabani Kamwe. Bwana, ndani ya jina lako kuna neno Kamwe. Bila shaka mtazamaji FGTV anakuwa na hamu, kiu ya kufahamu una uhusiano wowote na afisa habari wa klabu ya Yanga kwa maana ya Ali Shabani Kamwe?
Yes, ni kaka yangu, tuna mahusiano, tumeshare baba na nimemfahamu kwa muda mrefu mpaka sasa alipofikia katika kazi yake hii ya kuwa afisa habari wa Yanga.
Yes, ni kaka yake, ni mdogo wake huyu bwana Isa Shabani Kamwe ni mdogo wake. Na kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ninaweza kusema kwamba familia ya Kamwe ni watu wa mpira wa miguu. Ali Kamwe akiwa anafanya kazi nzuri ndani ya klabu ya Yanga, lakini mdogo wake ndani ya shule za Fountain Gate. Unajua kabisa shule za Fountain Gate ni shule ambazo wanasoma wanafunzi ambao wana talent. Anaweza akaja sio na talent, lakini akija hapa anaweza kuendelezwa. Miongoni mwa vitu ambavyo vilinivutia na kuweka uhusiano baina ya majina haya mawili ni namna ambavyo bwana mdogo, ukiondoa kuwa ni kaka, ni ndugu wa Ali Shabani Kamwe, lakini yeye pia ni mlinda mlango, kwa maana ni golikipa nambari moja wa timu ya shule ya Fountain Gate Secondary. Isa, ni lini ulianza kujihusisha na kushiriki mpira wa miguu?
Nimeanza kupenda mpira tangu nikiwa darasa la 4, ndipo pale nikaanza kulilia kununuliwa vifaa, na pale pindi mpaka nikafika la 7 kufanikiwa kuwa kucheza timu ya shule, mpaka sasa naingia sekondari, na ni shule, kila shule naenda ni kuonyesha kipaji changu na watu wakawa nakubali ni kudaka hivi golini, na watu wakanapenda kipaji changu. Kwa hiyo popote atakapoenda kucheza mechi lazima aniite.
Yes, popote ambapo watakwenda kucheza mechi lazima wamuite. Hata kwenye kijiji chako kuna mchezaji wa aina hiyo. Yaani kocha huwezi kumwambia kitu kama mchezaji huyo amekosekana. Ndivyo ambavyo ilivyo kwa bwana mdogo hapa Isa Shabani Kamwe. Katika umri wako wa makuzi, wakati sasa umekuja umri wa kujitambua, ulimkuta Ali Kamwe akiwa anahudumu vipi kwenye mpira wa miguu Tanzania?
Nimemkuta kwanza kwenye, amekuwa kama mwandishi wa habari, alikuwa anachapisha magazeti ya Mwanaspoti. Baada ya kutoka kwenye magazeti akawa mchambuzi wa soka wa Azam TV. Baada ya hapo ndipo akapendwa kuwa afisa habari wa Yanga, ndipo nilipokuja kumfahamu katika kazi zake zote tokea alipoanza mpaka alipofikia hapa sasa hivi.
Yes, kitambo naona kweli kweli ni mdogo wake. Kuna vitu nilikuwa nataka nikufahamu hapa. Maana nilikuwa nasikia sikia tu kuhusu Ali Kamwe aliwahi kuwa mwandishi, Ali Kamwe alipita huku, lakini leo sasa tumethibitishiwa. Kuna watu wengi wa labda inawezekana wamemfahamu Ali Shabani Kamwe wakati akiwa Azam Media, lakini kuna kitu kingine umekipata cha ziada. Watu wametoka mbali sana kwenye kuyatafuta mafanikio. Katika kipindi ambacho Isa umemfahamu Unaweza kusema kaka yako ni mtu aina gani hasa linapokuja swala la, yani ukiondoa vile ambavyo anaweza kujenga hoja mitandaoni, kuweza kujibu hoja za watu mbalimbali kwenye mpira wa miguu, kikawaida ni mtu ambaye ni wa aina gani?
Ni mtu ambaye ananisupport sana, na pia kama hivi nikiwa na shida na vifaa, nikimpigia simu kaka na shida na kifaa fulani, ananiambia siku fulani nitakutumia hela ama njoo uchukue, nitakuwa tayari nishakununulia.
Yes, ni vitu vingi ambavyo utakwenda kuvifahamu hapa kupitia ndugu yake wa karibu na afisa habari wa klabu ya Yanga kwa maana ya Ali Kamwe. Mdogo wake hapa tunaye, tutazungumza vitu vingi sana ambavyo vinamuhusu yeye, pengine support yake ni mtu aina gani kwenye mpira wa miguu, licha ya vile ambavyo jamii inamuona kwa sasa. Tupate mapumziko kidogo, tukirejea tutaendelea. Yes, tumerejea, tuendelee kufahamu mengi sana. Unajua ndani ya shule za Fountain Gate kukutana na mastaa kama hawa ni kitu cha kawaida sana. Kukutana na ndugu watoto wa mastaa wengi sana ni kitu cha kawaida mno kwenye shule za Fountain Gate. Na hapa tunaendelea na mdogo wake wa damu kabisa na Ali Shabani Kamwe, kwa maana ya mwanafunzi wa Fountain Gate katika shule ya sekondari Isa Shabani Kamwe. Isa, kwa namna ambavyo umemzungumza Ali Kamwe, amekuwa akikusupport kama hivyo ambavyo unasema. Lini au wakati gani Ali Kamwe aligundua kama wewe unapenda mpira wa miguu, na baada ya kufahamu wewe unapenda mpira wa miguu, mapokezi yake kama ambavyo umesema support imekuwa kubwa kwake, yalikuwaje hasa?
Aligundua kipindi nipo darasa la 6 2019, ni kipindi ambacho nilikuwa nambembeleza sana kwamba ninataka kukutana na Manula, na alikuwa anasema kila siku nitakutana naye, nitakutana naye. Ilikuwa siku ya Ijumaa na ilikuwa siku ya kombe la ngao ya jamii kwa Azam na Simba. Akaniambia sawa mdogo wangu njoo twende kukutana naye na kwenye masuala ya sports nitakuwa pamoja na wewe ukiwa na shida yoyote.
Hilo tu linadhihirisha namna ambavyo support Ali Kamwe amesapoti kwa kiwango kikubwa sana mdogo wake bwana Isa. Kumbe Isa so mtu wa kawaida eh? Sawa. Ulishawahi kupita kituo kingine, yani ukakulia kwenye kituo cha mpira wa miguu tofauti na Fountain?
Yeah, bali ilikuwa ni kituo cha kutegemea, ilikuwa cha kujitegemea chenyewe na tulikuwa tuna vifaa kila kitu. Ila kwa sasa kocha wetu amepata tu kazi za kawaida, ameachana na masuala ya ukocha. Na pale nilipokuwa nimemtafuta kaka akaniambia maliza kwanza form 4, ili mradi hii hata ukiingia kwenye academy yoyote uingie mazima, sio ile umeenda shule umerudi, ili kama umeingia moja kwa moja. Yes.
Okay, sawa. Tunafahamu Ali Kamwe mara kadhaa amekuwa ni mtu ambaye kabla ya kuwa ndani ya klabu ya Yanga alikuwa ndani ya Azam Media. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakuvutia, yale mambo 10 baada ya mchezo au vile ambavyo akiwa anachambua ndani ya Azam?
Short, yani nilikuwa napenda vyote alivyokuwa anavifanya, hata ile alivyokuwa anapenda sana kuchambua, yani ilikuwa sio peke yangu ninavyopenda, watu wengi wanapenda jinsi ya kuchambua, yani hata watu walikuwa wanapenda sana, hata ukiingia kwenye Insta yake watu wana comment anavyochambua nini. Yes, hata ninavyohisi wenyewe Yanga atakuwa amempenda tu kwa jinsi alivyo na jinsi anavyochambua. Hata kwa sasa wenyewe anavyokuwa hapo kwenye klabu ya Yanga kwa kama afisa habari, watu wanamuona wenyewe anavyopenda, ana vijembe na Ahmed Ally.
Safi sana, hii ni nzuri. Neno lako, amekuwa akikusupport na mara kadhaa amesema ni mtu ambaye unazungumza naye mara kadhaa kwenye kipaji chako cha mpira wa miguu. Hajawahi kukushauri kwamba kwa nini usicheze nafasi nyingine?
Hajawahi kunishauri, na hata baba naye alishaambia nafasi hiyo hiyo icheze. Kwa hiyo mimi ni mzito na nafasi ambayo nimeipenda hii inanifaa mimi, siwezi nikacheza nafasi nyingine.
Okay, sawa. Neno lako sasa kwa Ali Kamwe na ambalo unadhani litakumpa hari na moyo wa kukusupport katika kipaji chako na eneo la goli.
Mimi namtakia heri katika kazi yake. Mimi pia namuombea kwa Mungu aweze kunisupport, na hivi ninavyojitahidi, najitahidi na masomo niweze kumaliza kidato hichi cha 4, ili nitakaporudi aweze kunitafutia akademia, niweze kudumu katika akademia, na pia na imani Nitafika katika timu kubwa zaidi ya academy ambayo nitakayopelekwa.
Yes, hivyo ambavyo Isa anazungumza hapa na akimuomba Ali Kamwe aendelee kumsapoti, aendelee kuweka sapoti kubwa kwake. E bwana Ali Kamwe, bila shaka utakuwa unasikia hivi sasa mdogo wako ameonyesha nia, na kwa namna ambavyo amezungumza hapa ni vile ambavyo umeonekana kumsapoti mara zote, hivyo ambavyo inatakiwa kwa mastaa wengi kusapoti wadogo zao ili wafikie ndoto zao kwenye vipaji ambavyo wanavyo. Mimi kufika hapo nasema sina cha ziada. Mimi ni Kiepa Benedict na hii ni ISHI KISPORTS. Leo imekaa kitofauti kabisa kwa Fountain Gate na sehemu nyingine yoyote, tutaendelea kukuletea na kukufahamisha baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unatamani kuvifahamu kupitia mpira wa miguu. ISHI KISPORTS ya FGA TV, asante.